Moja kwa moja katika swala la mifugo, kwa sababu bwana afisa kilimo kashaongelea swala la kilimo, niende kwenye swala la mifugo. Ufugaji wetu sana sana ni kuku. Vitu vya kuzingatia katika ufugaji wa kuku ni uandaaji wa banda. Unasikia? Uandaaji wa banda. Banda lako unatakiwa uliandae lenye nafasi kutokana na idadi yako ya kuku, pia lenye kutoa mwanga. Lisiwe ni kisehemu ambacho nafasi ni ndogo alafu mwanga kwenye madirisha ni madogo, mwanga hauwezi kupita. Kwa kufanya hivyo unapunguza uzalishaji wa kuku. Ina maana unaweza ukashangaa siku kuku wako hawatagi vizuri, uzalishaji umepungua, lakini ni kutokana na sababu pia za banda. Inaweza ikachangia sababu nyingine, lakini sababu pia mojawapo ni mazingira ambayo wewe umemwandalia kuku wako. Kingine ni aina ya mfugo unaofuga. Unatakiwa upate historia ya uzalishaji, kwamba huko nyuma alikuwa utagaji wake ukoje, nani magonjwa ukoje, ili mwishowe uweze kupata manufaa kupitia huo mfugo. Kingine ni chanjo. Kuku wetu sana sana hawana tiba, tunatumia chanjo. Kuna chanjo ya siku ya kwanza inaitwa Marex. Hiyo ni chanjo muhimu, inasumbua wakulima wengi sana, wafugaji. Kuku wanatoka mwishowe wametoka 10, baadaye wanarudi 5, 2, lakini matokeo yake hayo ni kwa sababu wamekosa chanjo hiyo ya siku ya kwanza. Na huduma zote hizo za chanjo zipo katika kampuni yetu pale kwa Mwalimu Asha Kimange. Kingine ni ndui, mdondo, kideri. Na hisi ndio ugonjwa ambao unatusumbua sana katika mazingira yetu. Ugonjwa huu hauna tiba ila una chanjo. Chanjo yake ni siku ya 7 baada ya kifaranga kutotolewa. Ina maana ni siku 7 za kifaranga. Chanjo hii ni kidonge kimoja, lakini unatumia kwa idadi ya kuku wengi. Ina maana ukikinunua kile unatumia kwa idadi kubwa, hata wa majirani unaweza kukusana na kuweza kupata hiyo chanjo. Ni vizuri kwa sababu ule ugonjwa ukitokea, ina maana ni hasara kubwa. Wakifa kuku 5, 6, baadaye wangekuletea matokeo mazuri katika mifugo yako, lakini shida ni kutokuzingatia tu hiyo. Pia ni ugonjwa ambao unapata kuku na tiba ila una chanjo. Baada ya hapo ni chanjo ya siku ya 21, ndui, mapele. Ule ugonjwa hauna tiba ila pia una chanjo, ni siku ya 21. Na ni sio kidonge, ni sindano. Kidogo inataka utaalamu, sio rahisi wewe mwenyewe mfugaji kuweza kwenda kuichoma. Kidogo inahitaji mtaalamu kwa ajili ya kukutibia hivyo. Ina maana ukitumia wewe siku ya siku, ina maana unaweza ukakosea ukapata wale kuku ugonjwa ukipita, unaweza ukasema dawa haikufanya kazi, kumbe ni wakati wa kuchoma. Kwa hiyo.